Bana, mambo vipi mwanafamilia, mambo vipi mtazamaji wa channel ya Bio Media, hope uko poa, lakini kwa upande wangu mimi niko swadakta kabisa. Bana, karibu tena kunako Bio Media channel kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo hii leo. Jina langu mimi ni Official Rose D on the microphone mpaka tamati, na leo tuko na taarifa ambayo mwanadada Zari amevunja ukimya, amjibu Mange, atoboa siri, sina mpango wa kurudiana na Diamond, nilimvumilia sana, hana shukrani, tunalea watoto. Sasa hii ni story ambayo inamhusisha mwanadada Zari Hassan, lakini pia ni mfanyabiashara maarufu kabisa kutoka nchini Uganda na mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz. Bana, Zari ameweza kuvunja ukimya kwa mara nyingine tena kuhusu yaliyopita kwenye uhusiano wake yeye pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na katika mahojiano ambayo aliyafanya hivi karibuni, Zari alieleza kuwa tena alieleza kwa uchungu jinsi ambavyo alijaribu kulinda mahusiano yao, lakini akashindwa kuvumilia mara tu baada ya heshima yake kuanza kuchezewa tena hadharani. Na Zari na Diamond waliwahi kuwa wapenzi maarufu sana Afrika Mashariki na walijaliwa kupata watoto wawili, na hata hivyo pia mahusiano yao yalitikisa sana, lakini pia yalitikiswa pia mara kwa mara na tuhuma za usaliti. Na katika mahojiano na kituo cha BBC Swahili mwaka 2018 hivi, mwanadada Zari alisema kuwa aliamua kumwacha Diamond baada ya kuona video iliyomuonyesha akiwa na mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa ni mwanadada Sepetu, akiwa karibu kupita kiasi yani. Na kwa mujibu wake hilo lilikuwa tukio la mwisho ambalo aliloweza kulivumilia. Nipite nukuu yake hapa, anasema nilivumilia sana lakini sikuweza kuendelea baada ya tukio lile. Heshima yangu ilikuwa hatarini. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwanadada Zari, tena akiyazungumza kwa msisitizo kabisa. Lakini mbali na suala la usaliti, Zari pia alisema kuwa majukumu ya kulea watoto wao yalikuwa yakibebwa naye peke yake. Alidai kwamba Diamond Platnumz hakuwa anawajibika vya kutosha kama baba, na kauli hiyo imeweza kuchochea mjadala mkubwa sana mitandaoni, huko baadhi ya watu wakimuunga mkono wakimuita mama jasiri, ili hali wengine wakihisi anatumia jina la Diamond kupata kiki kwenye mitandao ya kijamii. Na katika mitandao ya kijamii baadhi ya mashabiki walisema Zari bado ana uchungu wa mapenzi, lakini wengine walisema ana kila haki ya kueleza hadithi yake, hasa kama ni ya kweli na inaweza kuwasaidia wanawake wengine wanaopitia hali kama yake ambayo aliwahi kuipitia. And of course mpaka sasa Diamond hajajibu chochote kuhusu kauli hizi. Kimya chake kinazidi kuongeza shauku kwa mashabiki ambao wanataka kufahamu upande wa pili wa hadithi hii kwa bwana mkubwa umekaa vipi. Na Zari pamoja na Diamond katika mahojiano ya matukio yao ya kifamilia kabla ya kuvunjika kwa uhusiano wao, Zari ameonyesha kuwa licha ya mafanikio yake bado aliumizwa, jambo ambalo linaonyesha kuwa hata watu mashuhuri hawakosi majeraha ya mapenzi. Hadithi yake ni somo juu ya uvumilivu, lakini pia mipaka pamoja na kujiamini kwenye swala zima la mahusiano. Nikukumbushe mwanafamilia na mtazamaji wa chaneli ya Bio Media tu kwamba majibu haya ya mwanamama tajiri kabisa Zari the Boss yametokana na kile ambacho Mange alizungumza siku za nyuma kidogo, kama wiki tatu hivi nyuma, na hii ni kutokana na Diamond kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, na Zari kama alitoa comment fulani hivi ya kusema kwamba Zuchu kiukweli anastahili kupewa tuzo ya mwanamke mvumilivu, maana yeye alishindwa. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna pia yalimshinda kwa Diamond Platnumz. Mwenzetu kaweza hadi kafunga naye ndoa. Kauli hii ya Zari bwana ilimfanya Mange azungumze kwa kumshushia kichambo kizito Zari kwa inamuuma king'ang'a kuolewa na Diamond wakati yeye hakuolewa na anatamani sana Diamond amuoe yeye. Na Mange alisema kuwa Zari yupo tayari leo mpaka kesho kama Diamond atataka kumrudia, maana Zari anampenda sana bwana mkubwa, na ni kauli ambayo Mange aliweza kuzungumza. Sasa Zari aliamua kumjibu fulani hivi kwamba yeye hawezi kurudiana naye kwa sababu sasa hivi wako analea mtoto, hata kama Diamond haparticipate kwa kiwango kikubwa. So yale ambayo tumezungumza juu hapo ni majibu tu ambayo mwanadada Zari aliamua kumjibu Mange ambaye amemkalia kimya kwa siku kadhaa hivi, lakini kwa sasa hivi ameamua kujibu zile harakati ambazo wiki zilizopita zimeweza kuvuma kwa upande wake kwamba anaona wivu Zuchu kuolewa. Jamani, mtazamaji wa channel ya Bio Media, unadhani Zari ana haki ya kuendelea kumzungumzia Diamond kwa yale ambayo yalipita?
Wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi wakati ambao walijaliwa kupata watoto ama vipi? Toa maoni yako hapo chini kwenye comment section. Baada ya kutoa maoni yako hapo kwenye comment section, basi tuweze kupita nayo uzuri kabisa kwa ajili ya kuangazia una lipi la kuzungumza katika hili. On the microphone official Rose D, together here next time.